Kwenye kipengele chako cha Dudumizi ukiwa unazungumzia maafisa habari wa hizi klabu mbili Simba na Yanga, nikimzungumzia Ahmed Ally pamoja na ALIKAMWE, tunataka tufahamu nini ambacho umeona vijana wako sasa hivi ambacho wanakifanya wanaendelea kuongeza chachu kwenye mpira wetu.
Kuna ups and downs, makosa yapo na mazuri pia yanafanyika, ambayo sio kitu kibaya sana, lakini pale panapotokea makosa tunarekebishana, panapofanyika mazuri tunasifiana, tunapongezana. Ali personally nilimpongeza kwa siku moja alitoka na nini Max Day, ni kama hivi kitu fulani hivi cha kilikuwa kinafurahisha kwa sababu kilikuwa inatokana na content ya Yanga yenyewe, mchezaji wa Yanga, wana Yanga wenyewe wakakichukua hicho kitu wakaenda nacho kama kilivyo kwa sababu ya Yanga.
Maxi Day.
Mara nyingi wamekuwa watu wakitafuta content kutoka kwa mpinzani, yaani wewe uoni kwamba utapata content ni mpaka pale utakapomsema vibaya mpinzani, utakapozungumzia kitu cha mpinzani wako. Lakini that was from Young Africa na watu within Young Africa wakakitengeneza kitu chao, alafu wenye Yanga wenyewe pia wakakipokea. It was great. Kwa hiyo nikasema yes, this is great kwa sababu ni creative ya vijana wameamua kutengeneza kitu cha ndani, wametumia unajua aliwahi kuwepo mchezaji mmoja hapa Simba, jina nalisahau. Baada ya Method Mwanjali alikuwepo midfield mmoja hivi, kwa anachomekea kama vile anavyochomekea Max. Ilikuwa ni holding midfielder na alikuwa ametoka South Africa, ni Mzimbabwe pia. Alikuwa anacheza touch mbili tu, mbili tatu, he was so smart. Lakini Yanga, I mean Simba kwa wakati ule hawakuweza kutumia hiyo fursa. Azam walikuwa na Himid Mao, alikuwa anachomekea kuliko ni Max. Hawakuweza kutumia fursa. Ali amekuja ameona fursa ya kuchomekea, akaanzisha kitu kikaenda viral. That was great idea. Imekuja idea hapa, sijui mabasi, sijui nini nini. Of course this team several times watu wamekuwa wakisafiri kwa mabasi kwenda kuziangalia huko. It's not kitu cha kwanza au kwa mara ya kwanza inafanyika hivyo, lakini kumekuwa na improvisation. Ukiangalia namna Ahmed alivyohamasisha, Ali amehamasisha pia kwenye wanaweka picha za wanawake wa Rwanda pale na nini, lakini I was very much interested kwa sababu unajua kwenye mpira, mpira sio mchezo wa kiuni, lakini kuna wahuni wako kwenye mpira. Hii hatuwezi kukwepa. Kwa hiyo kuna wakati mwingine watu waliooa wanaonekana kama sehemu ya wakienda mpirani wanaenda kufanya mambo ya kihuni na nini. Kwa hiyo niko nasema yani ile idea is great, lakini mapokeo ni kitu kingine. Kwa hiyo watu wanaweza kuwa kumbe huko mpirani kwenyewe ndo mnamfuata wanawake. You see, sisi tulioa ndo tunajua tunayokutana nayo tunapokuwa na wake zetu. Kwa hiyo the idea is great. Mapokeo upande wa pili lazima yatakuwa kuna negativity, lakini hakuwezi kufanya kitu kikawa kina positive peke yake. Kutakuwa na negativity and that negative itakupa consideration wakati unakifanya wakati mwingine kiweje. All in all, the idea is great.
Kwa hivi sasa unaona vijana wanavyozidi kuumiza kichwa, ili leo nije na kipi, kesho nije na kipi. Vijana wanazidi kuumiza akili kwenye nafasi ambazo wamepewa na vilabu hivi.
Unajua shida ya vilabu vyetu, sidhani kama wana hiyo full authority au that power ya kusema hiki kiwe hivi, kiwe hivi, kiwe hivi, na kwa sababu wao ni maafisa habari wanaweza kuwa na idea lakini lazima ziwe verified na wakubwa. Kwa hiyo mara nyingine kwenye hivi vitu vidogo vidogo they've been doing good, wanafanya vizuri sana, lakini I would like siku moja kuona kitu kikubwa zaidi ya hicho kinachoendelea. Kwa mfano hizi mambo za app za sijui ma YouTube, watu walikuta tayari wana zimeshafanyika huko nyuma, hawa wamezikuta, lakini wamezichukua, wana improvise, wanaendelea, lakini wanapaswa kuweka akili mwao kwamba wakitoka wao wameacha alama.
Unazo.
Kwa nini fulani alitengeneza app? Kwa nini fulani alianzisha YouTube? Kwa nini mimi nitakapotoka nitaacha kitu gani? Lakini siku zote mimi nimekuwa sio muumini wa kutoka ukiwa umeacha negative, yani umekuwa sehemu ya uadui. One thing ambayo mimi naipenda ni watu wanacharulana, lakini wanakutana, wanazungumza, they are brothers, hakuna chuki. Unaona, kitu kibaya ni kupandikiza chuki kwa watu. I remember bado Ali aliwahi kufanya interview na Vala akasema alikuwa karibu apigwe Pale Arusha, kwa sababu tu afisa habari alitangulia alimtengenezea chuki kwamba huyu hampendi Mayele pale alipoanzisha kumtaka kumtunza George Mpole, kaonekana kama anashindanishwa na Mayele. Sasa watu badala ya kutafuta how to counter it in a positive way, wakaanzisha kwamba huyu hawapendi Yanga, Yanga wakataka kumpiga. Hiyo imewahi kumtokea Wilson Oruma pia kwamba ataka kupigwa huko kwa Arusha kwa sababu mashabiki wameaminishwa kwamba haipendi Young Africa. Sasa hiyo yani unawatengenezea watu chuki, that is very bad. Aisha kupigwa mshabiki wa Coast kule Tanga, mara akisema kama ikufa mara hajafa, lakini hiyo kwenye mpira ni kitu cha kishamba, unajua, kwa sababu watu wanashindwa kucounter mazungumzo, wanaleta chuki ya kwamba huyu hatupendi sijui nini, nafikia tu anataka kupigwa. Sasa kama Ali angepigwa wakati ule, leo afisa habari angekuwa nani? Nani leo angewaamrisha wachomekee na wanachomea? Nani leo angewaambia kama bana wa Rwanda kuna wanawake wazuri? Unaona? Lakini anawaambia kwa sababu hakuwa anaichukia Young Africa, alikuwa anafanya kazi yake kama mhamasishaji wa vijana wa Kitanzania wanaotafuta riziki. Na kumpongeza George Mpole kwangu mimi wala hakikuwa kitu kibaya, na mimi ni katika watu ambao nilimsupport. Unajua wachezaji wa nje tunapaswa tuwapende sana tukiwa nao hapa wanapokuwepo tu. The time wanaondoka sio wetu tena. Kwani wapo wengi wamepita, kwani kuna mtu tena na mapenzi na Young Africa au Simba? Dadea wanafanya mambo yao au waliotoka waliopita Azam, ndio maisha. Sisi we have to tunatakiwa tuwapende wachezaji wetu, tuwahamasishe, tuwatengeneze kuwa wakubwa. Ukubwa pia unatengenezwa. Vyombo vya habari nyie mnapaswa kutengeneza wachezaji wenu, kuwa support na wanakuwa wakubwa.
Angalizo gani sasa ambalo unalitoa kwa hao maafisa habari, idea ambazo wanazidi kuja nazo kila
They need to be positive kwa ajili ya mpira, na ndio maana wenyewe wanapaswa kujua kwanza. Unajua dunia imebadilika sana, imebadilika vitu vingi. Nyie leo mnakuja kutuhoji sisi hapa tunazungumza, maneno yetu yanachukuliwa yanakwenda mbali kwa watu. Wakati sisi wengine tunacheza hakukuwa na watu wanaojua kama hivi, na maneno yao yakawa yanapewa consideration kubwa. Watu walikuwa wanajua walimu pale wakimaliza, na that time was magazeti ndo mengi, mwandishi wa habari wa magazeti alikuwa ana nafasi kubwa yeye kuweka mawazo yake peke yake pale na yakaenda mbali. This time wanaojua washabiki, wanaojua wachezaji wa zamani, wanaojua influencers, wanaojua wachambuzi, na kila anayehojiwa nia ni moja tu, ni kujenga, lakini anatoa maoni yake ambayo mengine sio lazima wewe uyapende, na usipoyapenda haimaanishi kwamba hakupendi wewe, kwa sababu kwenye habari haiwezi kuwa nzuri tu, itakuwa nzuri kwako, mbaya kwa mtu mwingine, sio? Na ikiwa mbaya kwa mtu mwingine, nzuri kwako. That's how we live. Sasa kuibadilisha ikaonekana huyu anamchukia fulani, huyu hatupendi sisi, anawachukia wale. Kwa hiyo they need to be positive. Na hiyo nimekuwa nikiiona that positivity iendelee na up to the time mi bado naamini wao pamoja na maafisa habari wengine wengi wanafanya kazi nzuri. Pia kuna afisa habari mmoja huwa namsikia mara chache chache wa Singida, he's doing such a great job. Ukimsikiliza hivi unasema yes, this young man anajua anacho kizungumza. Sio afisa habari lazima wewe unaropoka, sio lazima unaleta kama vile ambavyo watu hapo kati walibadilisha, yani vitu vya kijinga, upuuzi upuuzi hivi ndio watu wakawa wanaona vitu vya maana, lakini ni kwamba wewe ni afisa habari unaweza kutengeneza content.